Za saizi shangazi.
Salama. Ujambo mwanangu?
Mimi si jambo. Sijui wewe hali yako.
Vipi, mbona mnyonge?
Ila yule ndugu yangu ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa. Hivi ninavyoongea huwezi kuamini. Ameshakaa nyumbani kwangu takriban siku 4. Unavyomuona pale alivyo, hawezi kukaa wala kulala kama wanavyolala watu wengine. Kama atasubutu kufanya hilo jambo, basi kuna matatizo yanamkuta. Na matatizo aliyokuwa nayo yule, kama akisubutu kukaa chini ama akilala, huwa anaingiliwa kinyume na maumbile.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Kinyume na maumbile?
Ndio hivyo shangazi. Na hapa nilikuwa nampeleka kwa mke wake, maana nimekosa kabisa njia ya kumsaidia.
Nisikilize mwanangu, huko mlipokuwa mnaenda msiende. Mimi namjua mtaalamu, anaweza kumsaidia lile tatizo lake likaisha. Kwa hiyo jaribu kuongea naye, afu tuongozane twende, mimi niwaache nielekee sokoni.
Kama ndo hivyo basi itakuwa vizuri. Ngoja nizungumze naye, maana alikuwa hataki kabisa kwenda kwa mke wake.
Bilali, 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 Bilali.
Bilali, yule pale mimi ni shangazi yangu. Nimemwelekeza hali halisi ilivyo, na ameniambia yeye anafahamu sehemu gani naweza tukapata hiyo tiba ya ugonjwa wako.
Mfana. Twende sasa, si twende.
Acha papala basi. Nimekuja kukuuliza ndugu yangu, kwani nimefanya kosa?
Yaani wewe usikujua mfano kwamba mimi naumia mshikaji wangu, naumia. Yaani hapo mchukue shangazi tu ndoke.
Bilali, nisikilize. Mimi naelewa. Sawa, mimi naelewa. Na wewe ondoa wasiwasi. Hajawahi kuniangusha mimi. Ngoja nimwambie basi twende. Jikaze mwanangu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Shangazi, jamaa amekubali. Hivyo nahisi tunaweza tukaenda.
Mfana tuondoke mfana.
Basi ni jambo la heri, tunaweza tukaenda.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilal, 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 Bilal.
Mfana, nimejaribu kuangalia tatizo lake, ni kubwa sana. Namuonea huruma sana kijana, ila ipo njia ambayo tukitumia tunaweza tukamnusuru huyu kijana.
Ili uweze kupona matatizo uliokuwa nayo, njia ni mbili tu ambazo tunaweza tukazitumia na nikaweza nikakusaidia. Njia ya kwanza, inapaswa mke wako afahamu tatizo ulokuwa nalo.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali.
Hivi inawezekana vipi? Hapo tu kwa mke wangu. Mimi mke wangu ni mkali sana. Mke wangu ni mkali mno. Basi jaribu basi kufanya njia nyingine yoyote ile ambayo haimshirikishi mke wangu. Na mfano sisi tunakuja huku kwamba nia yetu kabisa ni kusaidiwa na huyo mtaalamu, ili mradi hao watu wasijue. Ah, mfana mshikaji wangu, mke wangu ataniua mimi. Unamjua vizuri yule mwanamke, rafiki yangu. Unamjua vizuri yule mwanamke, roho yake mbaya kama sura yake jinsi ilivyo. Ah, mimi kwa hilo naomba unibadilishie hilo, sitaweza. Mfano mimi siwezi.
Ni lazima umueleze mke wako. Hiyo ndio njia ya wewe kupona.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mfano mwambie mke wangu, wewe unamjua huyu hamjui, mwambie. Huyu hamjui mke wangu mimi. Nisikilize. Kama haiwezekani hivyo, mimi basi, mfano mimi basi bwana mshikaji wangu, unajua mimi ndo naumia eh? Maumivu ndo nayapata. Kwa maumivu ya kwangu mimi na maumivu ya maneno ya mke wangu nikiyachanganisha itakuwaje?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Ah ah. Mimi basi.
Bilali, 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 Bilali,
Bilali.
Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila, Bila, Bilali,
Bilali. Labda kwa mfano kama itashindikana kuwapata hawa, kitatokea nini?
Kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini?
Lazima wapatikane, na ikishindikana aendelee kutumika ama apoteze uhai wake.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali.
Sasa ndugu yangu ndio umefanya nini? Eh? Nini maana ya kutoka vile pale? Sikiza nikwambie Bilali, sawa? Mimi na shangazi tuna nia ya kukusaidia ujue. Na laiti kama tungekuwa na nia mbaya basi mimi nisingehangaika na lolote na wewe.
Mfano wewe hujui rafiki yangu. Mimi siwezi kumfuata mke wangu. Yaani haiwezekani kabisa. Kwa sababu mimi, wewe na shangazi tumekubaliana kule tunaenda kwa mtaalamu kwenda kusolve tatizo. Sio kuongeza tatizo.
Hapana Bilali, nisikize nikwambie. Kwenye shida, na kama kweli unahitaji usaidiwe, mtu ambaye anahitaji msaada yupo tayari afanye kila njia ili asaidiwe. Eh? Sikiza nikwambie. Kwa shemeji tutaenda mimi nawe mguu kwa mguu. Kama kweli unahitaji kusaidiwa. Na kama uhitaji hilo, basi sawa. Ngoja tuone mwisho wake.
Mfano haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa rafiki yangu. Mke wangu mwenyewe unamjua. Mke wangu ni mbogo mbogo kupita kiasi. Yaani yule mwanamke yule usikijua juzi tu alitaka nichome kisu.
Lakini sijachoma.
Kimekukuta nini Bilali?
Eh?
Kimekusibu nini Bilali?
Muda mwingine mtu anatumia kutisha tu. Sio ushaelewa? Na nani yeye sijua shida? Hii nani asijua shida? Sikiza nikwambie, mimi naamini 100% kama tutafika hatufanya lolote. Sijui umenielewa. Tena utaongozana na mimi, kuwa na amani.
Sikia, mimi naomba uniahidi kitu kimoja. Sawa? Mimi na wewe tukitoka hapa, tukifika nyumbani, naomba wewe ndio uwe kipaumbele.
Hilo limeisha. Kama nilikuwa kipaumbele kukupeleka wewe kule, basi nitakuwa kipaumbele kufikisha wewe pale.
Sasa
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Twende.
Bilali, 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 Bilali.
Nani aliyokuruhusu uende msibani?
Hivi mtu kwenda kwenye msiba mpaka apewe ruhusa kweli? Eh?
Hivyo ndio ulivyofunzwa nyumbani kwenu eh? Kwamba unatoka tu bila ruhusa mumeo.
Hapana mume wangu. Huu ni msiba. Isitoshe aliyefariki sisi tunamjua, tunamfahamu vizuri tu. Kwa hiyo mimi kwenda kwenye msiba imekuwa tatizo au imekuwa shida? Shida nini sasa hapa?
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi hizo tabia sizipendi. Sijui unanielewa? Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Nadhani unanitambua. Mimi huwaga sinaga shombovu kumharibu mtu dakika mbili nyingi.
Kwenye msiba tu ndo hivyo.
Sasa tutaonana.
Asubuhi tuko kicha, anaianza pirika. Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Oh, Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Za saizi shemeji.
Salama.
ya za saizi mke wangu.
Saizi kipimo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku 4 haupo nyumbani. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Alafu ulivyo una adabu unakuja hapa unanichekea chekea mimi, unaonyesha meno yako. Mimi na shida ya meno yako. Umalaya hivyo unauendekeza unakuongezea nini kwenye maisha yako wewe? Mimi sikutoshi. Alafu naongea na wewe bala zuri wewe. Sintoe macho mimi.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Lakini shemeji,
Sijaongea na wewe. Umenisikia eh? Haya maisha haya kwetu sisi mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Kwa hiyo umepangana na rafiki yako kwa mlipotoka, uje hapa mniongopee mimi kwamba ulikuwa kwake au ulikuwa kwa nani?
Bilali,
Mke wangu. Basi jaribu kuwa na heshima basi. Mgeni amekuja hapa. Jaribu kuficha hata makucha yako.
Stara gani unaizungumzia wewe? Wewe unayo stara? Ungekuwa na stara ungekaa nje siku 4. Alafu narudi hapa eti stara. Unadhani nitakuelewa mbele ya huyu malaya mwenzio? Alafu ulipo una adabu, unaongea na mimi umesimama. Hebu kaa hapo tuongee.
kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Nimesema kaa hapo.
Bilali, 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 Bilali,
unajua nini shemeji?
Sijaongea na wewe. Kwa hiyo unaongea na malaya mwenzio, unanisikiliza mimi?
Fana. Mimi si nilikwambia kwamba mke wangu mimi mkali tu sije huku.
kimekukuta nini Bilali?
Fana, mimi nitaumia mshikaji wangu, unajua maumivu ninayopitia eh.
Kimekusibu nini Bilali?
Nitaumia ujue.
Sasa mwanangu unafanyaje hapa? Wewe jitahidi tu mwanangu.
Bilali, Bilali.
Kaa hapo.
Ndo maumivu ninayopitia. Napitia kipindi kigumu wewe. Yaani kipindi kigumu kweli mshikaji wangu yani.
Umeona jinsi nilivyokuwa napata tabu? Oh, mwenyewe si umeona lakini umeona? Basi ndo maumivu anayopitia. Mimi usalama wangu tu nipige magoti tu. Yaani mara 10 ule muda nilipokuwa kule kwa mganga nilikaa vizuri tu, lakini mimi naumia rafiki yangu. Mara naumia mwanangu da.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Sawa? Yaani kulia sio dawa.
Kimekukuta nini Bilali?
Sio, ushanielewa? Na utapiga magoti hadi saa ngapi?
Kimekusibu nini Bilali?
Hebu chukulia kwamba watu wanapita hapa, wanakukuta wewe unalia, wakiniuliza mimi niwajibu nini?
Bilali,
Sikiza nikwambie Bilali, hapa cha kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi ni heri tuwe tunatembea tembea kuliko wewe kukaa kama hivyo. Hebu twende msibani. Najua mkeo yupo huko huko, lakini sisi tutajua tukifika.
Takabare, takabare, takabare Maulana, doa takabare Allah.
O Mola wetu tumekuja Bwana, sisi ni waja wako, wala hatuna la hoja, madhambi yetu adhima.
Takabare, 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 takabare Maulana, doa takabare.
O Mola wetu tumekuja Bwana, sisi ni
Ehe, ndugu yangu, wanasema kuzika saa ngapi?
Kuzika saa 10, lakini mwili mpaka sasa hivi bado haujafika. Kwa tetesi za chini chini ninazozisikia ni kwamba mwili umeharibika vibaya. Yaani
Alikuwa anamwamini maskini mtoto wa watu, kaka watu.
Yaani hizi taarifa nilizozisikia, yani kwa kweli mimi mwenyewe moyo wangu ulishtuka. Sijui naionaje hiyo familia huko. Ila shoga yangu, haya mengine hayatuhusu, tuoneshe sura yetu turudi.
Takabare, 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 takabare Maulana, doa takabare.
Nasema we tuko chini ya bendera tunakodhukuru Mungu we ya Rabbi Mola Maulana ndoa takabali Allah.
Mfana, nawezaje sasa kutembea muda huu mshikaji wangu? Eh? Nawezaje? Yaani bwana ningeunguzwa na moto au ningebana na mlango, maumivu yake ingekuwa ya kawaida tu. Lakini kiti, mfana kiti chini, sky bro, naumia. Siwezi kutembea mwanangu, siwezi kutembea mwanangu.
kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Yaani unanisimulia kitu ambacho mimi nakielewa. Haina maana. Siku zote machozi ya samaki kwenye maji hayaonekani. Ndio unachokifanya wewe hapo. Yaani utakuwa unalia tu hapo, unafuta machozi unalia tu, alafu mwisho wa siku hakuna kinachofanyika.
Basi sawa mwanangu, mimi nijitahidi tu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilal, Bilal, Bilali, Bilal, Bilal, Bilali, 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 kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini Bilali?
Mara usingizi mzito. Ongea mali hayupo jamani. Tulikuwa wawili tu, mimi nimebaki mwenyewe. Mume wangu hayupo, mimi nafanya nini mimi? Nafanya nini mimi? Nimebaki mwenyewe mimi. Mwanamke mimi. Mwanamke mimi jamani. Mimi niko peke yangu mimi sasa hivi.
Jikaze.
Moyo wangu unachuma. Mara usingizi mzito. Ongea mali hayupo jamani. Tulikuwa wawili tu, mimi nimebaki mwenyewe.
Si kitu ndugu yangu Omari, mimi si kitu. Si kitu Omari jamani.
Pole. Pole Eshe. Eshe, pole. Sisi sote tunafiwa.
Wawili jamani. Niko mimi kwa yeye. Leo nipo mwenyewe mimi jamani naumia.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Pole Eshe, pole. Pole ndo kufiwa, najua Mungu mwenyewe ndo alomleta na Mungu mwenyewe amemchukua.
Bilali,
Kwa hiyo wewe muombe.
Mali wewe, ndo mali wewe.
Pole.
Mali wewe, mali wewe, mali wewe. Jamani mkiwa mie, jamani sina ndugu.
Pole.
Sina ndugu mimi kuongea naye. Nilikuwa naongea naye ameenda. Ameenda mama, ameenda.
Eshe, pole, pole.
Ameenda jamani.
Mdogo wangu, mtu akikwambia unyamaze kidogo unajitahidi.
Unalia unanyamaza, utalia kila siku Eshe. Eh?
Unajua
Muombe kwa Mwenyezi Mungu tu afanyie wepesi.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilal, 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 Bilali, Bilali, kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini Bilali?
Bilali, vipi?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mbona umesimama sasa? Kwa hiyo Bilali, unavyofikiria yeye hivyo vituo vyote tunavyoviweka hiki cha ngapi hiki? Hivi mwanangu, safari yetu tutafika sasa hivi au tena ndo hadi kesho?
Mfano mimi naumia mshikaji wangu. Naumia bana, naumia. Yaani maumivu napitia makali sana rafiki yangu. Unajua
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Yaani unajizalilisha ndugu yangu. Hebu tufanye vitu tuwe serious basi, jikaze mtoto wa kiume wewe.
mfano mimi nimejitahidi nimeshindwa mshikaji wangu. Unajua yani mpaka napotea kabisa imani kabisa. Yaani napoteza imani kabisa kwamba sitakuja kupona. Na hii hali ninayoipitia hii mpaka mimi nafikiria kwamba nikuhamishie wewe ndugu yangu unisaidie basi kubeba mzigo, ni mzito siwezi peke yangu. Halafu usisema mshikaji wangu kufa na kuzikana wewe.
Yaani mwanangu kweli ukiacha ugonjwa uliokuwa nao tena unakufikia mpaka sasa akili zako haziko sawa. Unasema ugonjwa ufanye nini?
Tubadilishane, yani hali yangu mimi ije kwako wewe, afu yako ije kwangu mimi.
Kwa hiyo umeamua kunitukana ama?
Bila, bila, Bilali, Bila, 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 Bilali,
Muda wote mimi naupoteza kwa ajili yako wewe rafiki yangu. Basi nisikilize sasa, unanifikia tu mpaka unanitukana.
Bilali.
Hivi mfano nitapona kweli? Niambie kweli, wewe ndo unajua. Wewe ndo unajua mfano. Na kama siponi ni bora nikaungane tu na madalali wa Sinza. Nijue moja kuliko hivi naumia mimi muda wote mshikaji wangu naumia hapo.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mimi siponi mwanangu, mimi siponi. Mwana mimi siponi mshikaji wangu.
Bilali, Bilali,
Siponi.
Bilali, Bilali. Hebu acha hayo mawazo ya kijinga rafiki yangu. Kwa hiyo unamaanisha unataka kuwa kama wale, si ndio?
kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Sikia nikwambie Bilali. Hayo mengine hebu usiyawaze. Twende msibani.
Bilali, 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 Bilal, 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 Bilal,
Takabari Allah.
Nasema tuko chini ya bendera Bwana, tunakudhukuru Mungu, tumekumbuka wenzetu wale walotangulia.
Takabari, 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 takabari Maulana.
Vipi ndugu yangu?
Wewe acha. Kama unavyojua Omari kwa sasa tuko naye.
Kilimkuta nini?
Nani? Mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu. Tena usikie hivyo hivyo kama mke wa mtu ni sumu.
Yaani unaposema mke wa mtu mimi sijakuelewa unamaanisha nini? Kwani alifumaniwa?
Hakufumaniwa. Jamaa yule mwamba.
Kwa unataka kuniambia ni manake kamloga kaua kabisa?
Bila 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 Bilali Bilali.
Yaani mimi ndo maana mimi katika maisha yangu mimi wake za watu huwa naogopa sana. Sababu najua wake za watu ni sumu.
Yaani huyo mbwa nimemwacha nyumbani. Yake kule bado hajaisha, amekuja hapa. Na hapa sio kingine kilichomleta, ni umalaya tu. Kaja kuangalia malaya zake hapa. No.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Takabari, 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 takabari Maulana, doa takabari Allah.
Nasema koni sema nisemeni.
Bilali, kama unavyoona leo tumetoka kumsindikiza ndugu yetu Omari, na inavyosemekana kwa habari za chini chini, huyu jamaa hakupata ajali wala hakuumwa, ni kwa sababu alitembea na mke wa mtu.
Sawa. Kweli tumetoka kumzika Omari, lakini tuachane na Omari kwanza. Mimi nafanyaje mshikaji wangu? Kwa sababu kichwa kinaniuma unajua.
Ni kweli, ila mimi ninachokushauri kwa sasa ni lazima tumfate shemeji, yani mkeo, na umwambie kila kitu.
Mke wangu? Mke wangu mimi? Mfano rafiki yangu. Mbona kama mke wangu mjui? Ina maana shemeji yako hujamjua tu. Unaona muda ule tumefika nyumbani pale vizuri tu. Lakini ameongea maneno ya shiti, hata wewe pia amekutolea dharau vile vile. Sasa imagine kwamba lile panga alilolishika angenipiga nalo kichwani ingekuwaje? Wewe ungekuwa wewe pale. Tuangalie njia nyingine rafiki yangu basi.
Sikia Bilali, hili la sasa sio ombi, ni lazima. Yaani inamaanisha lazima umwambie mkeo. Na ukitaka nikuache katika majanga yako, basi usimwambie mkeo. Sitakuja kukukumbusha tena. Nadhani umenielewa. Maana ulivyotoka pale kwa hasira, mimi aliniambia kuna machaguo mawili. Kama utashindwa kumwambia mkeo, Aidha ubaki hivyo ulivyo ama ufe.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Na kwa upande wangu siko tayari kukupoteza rafiki yangu.
Sasa mfano tunafanyaje rafiki yangu? Maana panapoelekea yanaweza kanikuta kama ulomkuta Omari.
Ila Feti, umsiba kweli kizungumkuti. Maana kila mmoja anaongea la kwake. Sijui alikuwa anaumwa nini au mali.
Wewe acha tu shoga yangu. Maana mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani nahisi msiba huu sio bure. Yaani kutakuwa kuna kitu kabisa hapa. Yaani maana yake ghafla tu kaka amefariki.
Vipi shemu? Umenionea shoti yangu?
Bilali nimemuona. Nimemwacha huko malaloni. Yupo na rafiki yake mfano. Ila na imani hapa lazima watafika kwa sababu tumemwacha na mkeka ule ambao tuenda kuzikia.
Namsubiri hapa hapa. Yesi ajifanya malaya au poi mtu hapa msibani leo.
Kimekukuta nini Bilali?
Sawa.
Kimekusibu nini Bilali?
Shoga yangu, huu msiba. Yaani upande ule nilokaa mimi unavyozungumziwa vibaya, mara sijui ameathirika, mara sijui yani.
Eti mimi nasikia eti alifumaniwa na mke wa mtu. Baada ya kufumaniwa ndo shemu huyo na mfano.
Shoga, kila mmoja anasema lake, kila mmoja.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Wewe mbwa njoo hapa. Hivi wewe mbwa, mimi nilikuacha pale nyumbani pale na nikakwambia usitoe hiyo miguu yako pale kwenye kiti. Kilichokufanya utoe hiyo miguu yako na kuileta huko msibani kitu gani? Hivi unajifanya na kimbelembele sana eh? Au msiba kafa babako mzazi? Eh? Unajifanya mimi nimekwambia ukae nyumbani, umetoka kule umekuja huko msibani, unajifanya unatafuta sababu sana. Una sababu gani malaya wewe? Na mimi najua tu kilichokuleta huko ni umalaya. Sasa nakwambiaje, hapa ungoi kitu. Nyau wewe.
Mke wangu. Basi kuwa na heshima basi rafiki yangu. Unajua hapa tupo msibani eh? Watu kibao hapa. Mimi nimetoka malaloni kule ili mradi nije kuongea na yeye mke wangu. Sawa? Lakini nafika hapa yani hujauliza mmezika salama, mmaliza salama, unaanza maneno yako ya kejeli, maneno yako matusi matusi ambayo hayana msingi. Inakuwaje mke wangu jamani? Eh?
Hivi wewe mwanaume, wewe unatafuta nini? Unataka babako? Unataka babako?
Uje mwanamke bado unanichanganya ujue. Wewe unataka unanizalilisha mshikaji wangu. Hapa ni msibani hapa watu kibao. Shoga yako hapa rafiki yangu mimi mle pale. Unanifikiriaje mimi unanitazama? Eh? Basi kuwa na stara basi rafiki yangu bwana. Mimi nimechoka mambo yako bwana.
Hey. Alafu mimi naongea nawe unaleta mambo yako.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali.
Shemeji, hebu kwanza. Sasa jamani, hii nini sasa, ina maana gani?
Yaani
Dada, kwa nini unakopa hivyo? Kumbuka wewe ni shemeji, kwa nini unapenda kumdhalilisha kila wakati? Na kumbuka hapa ni msibani.
huyo ni mpumbavu. Nimemwacha nyumbani, nimemwambia nisubirie pale, anakuja kwenye msiba kutafuta swabu swabu. Wewe mtu aina gani wewe? Sasa kwa taarifa yako, msiba umeshaisha. Kusanya hizi maliga zako nikukute nyumbani. Unanielewa vizuri wewe mbwa? Chizi wewe.
Oh, mwanangu nimezalilika eh?
Sikia. Oh, sikia. Sasa na huu mkeka nao tunafanyaje sasa?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Kana shoga yangu, msiba umekuuma sana.
Sikitu, msiba umenigusa, lakini kilichoniumiza zaidi ni maneno ya mume wangu. Yaani mume wangu ameongea maneno machafu, mabaya, yote kwa sababu nimekuja kwenye msiba.
Oh, hao ndo wanaume wa sasa. Wanaielewa kuvunja mguu ili wakuunge mkono.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Aibu naona mimi. Hivi unajua kilichomuua Omari?
Eshe. Sio utakiwa kusema hivyo.
Bilali, samahani, nakuomba mara moja.
Nakusikia.
Bilali, nimeshindwa kabisa kukaa mbali na wewe. Nimeshindwa Bilali, moyo wangu unaniuma sana. Siwezi kukaa mbali na wewe Bilali.
Sonia, si unajua kama mimi na matatizo? Eh? Tena matatizo makubwa tu. Kwa sasa hivi niache. Mimi muda ukishafika tu nitakutafuta, niache, nina matatizo Sonia. Yaani siwezi kuwa karibu na wewe ikiwa na matatizo makubwa.
Siwezi, tayari nakupenda, yaani nimeshakupenda, ni tayari siwezi kukaa mbali na wewe Bilali. Naomba tu nielewe. Niko radhi, nitafanya chochote kile ni mradi tu mimi niwe na wewe.
Hivi ni mwanamke gani ambaye uelewi? Eh? Ni mwanamke gani ambaye ukiambiwa kitu mara moja hauelewi? Nimekwambia siwezi kuwa na wewe Sonia kwa sasa hivi. Nina matatizo. Mimi ninaumwa na sijui kama unajua matatizo yangu. Umejipanga eh? Umejipanga na kuuliza?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Sikia Sonia.
Kinachoniumiza mimi sio mapenzi. Na wewe unajua. Sasa sitaki kuwa karibu na wewe.
Bilali, mimi siwezi Bilali, siwezi. Hata uongee vipi, mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Siwezi Bilali.
Hivi nikuulize kitu. Ziwa la mama yako mzazi uliliachaje? Mama yako mzazi anakunyonyesha, ziwa uliliachaje? Basi kama uliweza kuacha ziwa la mama yako, ndio vile vile uniache na mimi. Mimi sitaki Sonia. Mimi sitaki. Au ndio yangu. Mfana, hebu mwambie basi matatizo unayopitia mimi. Na kama unataka roho yangu, chukua. Chukua basi roho yangu. Sonia, nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya Sonia, alafu watu wote hapa wakaona mimi ni mbaya. Mimi sitaki bwana mazoea na wewe Sonia, niache mshikaji wangu. Yaani mimi sitaki. Yaani mimi sitaki, mimi naumia mwanangu. Mfano mwambie mimi kama mimi naumia, au mwambie huyu. Mimi katika viuno. Eh? Sasa toka mbele ya macho yangu. Toka! Huyu. Atoke huyu, mfano mwambie atoke, mimi nitamuumiza. Toka Sonia!
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini Bilali?
Sikia ngwame Bilali. Sijapenda. Tena sijapenda kabisa. Hivi ni maneno gani ambayo unamwambia mwenzio?
Unajua mimi nimejikuta naropoka tu mshikaji wangu pale.
Hivi ili swala unataka kila mtu ajue au unataka tufahamu tu sisi? Bilali, wakati unaichapa ulikuwa ukija ukinisimulia na ukisikia burudani kabisa. Leo anakuita unajifanya unawaka.
Basi sawa mfana, tuondoke.
Vipi?
Unaenda wapi shoga yangu? Maana mguu ulikuwa wa kwako.
Wewe acha tu Sonia. Naondoka nyumbani. Yaani hapa nimechoka. Tena nimechoka mpaka nimechoka tena. Siwezi ndoa ya kuchunga chungwa kama mbuzi. Yaani bora tu niondoke. Kwa kweli ndoa imenishinda. Sijaoa kwetu mimi jamani. Sonia, huwezi amini. Mwanaume anagubu. Tena anagubu, utasema amezaliwa usiku. Kwa kweli hapana.
Siwa. Siwa.
Sonia, upo sawa kweli?
Ndio nipo sawa.
Hivi nyinyi wanawake mna tatizo gani? Au mpendwe kiasi gani? Nimetoka kugombana na shoga yako humu ndani, eti ananitambia eti oh, mimi naondoka nyumbani. Eti mimi wakunitishia niondoke nyumbani? Nikamwambia nenda utajua mwenyewe.
Nawashangaa kweli nyinyi wanawake. Mimi nawashangaa kweli kweli. Na ndio maana mwenzangu Mao aliniambia hawa wanawake sio kuwafuatisha, watakuumiza kichwa. Unakuja hapo unakaa kaa na mawazo yako kibao. Yaani unakuwa mpuzi kama mpuzi mwenzio aliondoka hapa. Ni wajinga nini nyinyi?
Bila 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 Bilali, Bilali, kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila bila Bilali, Bila bila Bilali, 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 kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini Bilali? Bilali,
Nami nimemisi penzi internationali, so kifisifisi mahaba ya Kisomali. Najua mimi siwezi kukuacha wewe, nataka uishi na mimi, sina jinsi kuache, oh please. Mambo.
Poa. Hivi Bilali, unajua nimekaa sana hapa muda mrefu na kusubiri wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Najua Sonia, unajua tangia nipo kule mbali nilikuona tukawa umekasirika. Na ndio maana nilifika break ya kwanza nimekuimbia wimbo mzuri kabisa. Mimi nikwambie samahani mpenzi wangu.
Unajua kabisa kama nitakusamehe. Ndio maana umefanya makusudi ukachelewa eh?
Najua kwa sababu unanipenda ndio maana.
Basi sawa, nimekusamehe. Si unajua kwako sipindui baba.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila bila Bilali, Bila bila Bilali, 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 kimekusibu
Unajua Sonia na balaa sana wewe. Hivi kwa mfano pale mke wangu angekuona ingekuwaje?
Bana singetuona. Sasa mimi nilikuwa nimekumisi.
Kimekukuta nini Bilali?
Unajua nimekimbia rafiki yangu, yani katika maisha yangu sija kukimbia kama nilivyokimbia leo hii. Usirudi tena basi kuja nyumbani vile bana.
Jamani. Nisamehe, nilikumisi mwenzio. Nikashindwa kuvumilia.
Hata kama umenimiss Sonia, lakini sio nyumbani. Unakuja nyumbani kweli? Wewe umeona kile kibonge kile? Hem, niimbe nyimbo kidogo.
Nikimbie nyimbo gani?
Ile nyimbo yoyote ile.
Mimi siwezi.
Ah. Basi utaniuza. Mimi nitarudi nyumbani ujue.
We.
Ah, niimbie.
Siwezi. Imba wewe.
Kimekukuta nini
Niimbie bana.
Nitakuimbia kesho.
Kimekusibu nini Bilali?
Nitakuimbia kesho bana.
Niimbie bana, msitaki bwana. Imba basi.
Bilali.
1, 2, 3. Imba.
Una macho mazuri unavutia, kilipa nafasi nitatulia, sura yako nzuri we malaika. Hata ukilia isaidii kitu, kwa sababu umefika muda mrefu sana hapa. Wewe unalia tu, unalia tu, unalia tu. Sasa unadhani unapolia wewe kuna ufumbuzi wote hapo mimi nitakaopata?
Jibu ni hakuna. Hebu niambie mamangu, nini kinachokusumbua?
Bilali, nahofia kukupoteza. Na kweli linalotokea, najua tunakupoteza.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Kunipoteza unanipoteza kivipi? Eh? Na unaanzaje kunipoteza? Kwa mfano, unipoteze na kufa, unipoteze naibiwa, unipoteze na unayayuka kama mzimu. Basi nifunge kamba imadi nisipotee. Uweze kunipoteza bwana.
Bilali, mjomba amenitafutia mchumba. Na huyo mchumba ameshanitolea kila kitu. Na hapa kilichobaki ni ndoa. Mimi mwenyewe simpendi. Nakupenda wewe Bilali wangu. Siwezi kukaa mbali na wewe.
Kimekukuta nini Bilali?
Sonia.
Kimekusibu nini Bilali?
Sasa ni hilo tu. Ha? Yaani wewe kuolewa ndio lifanye mpaka wewe ukose amani kabisa na mchozi unatoa kabisa. Hicho kinifia mimi. Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Unajua fika kama mimi pia nina mke na unalijua hilo. Na tupo katika mahusiano muda mrefu sana. Lakini hakuna chochote kilichotokea. Mimi nilitamani nikuoe, ila kwa matatizo ya familia yangu ndio imeshindikana. Mimi Sonia nipo radhi. Olewa mamangu.
Bila bila Bilali, bila bila Bilali, bila Bilali, Bilali.
Kama umeniruhusu mimi niolewe, umeridhika?
Ndio nimeridhika.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Yeah. Bilali, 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 Bila bila Bilali, bila bila Bilali, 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 kimekusibu nini?
Mke wangu. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Sasa mbona unalia?
Hapana mume wangu, mimi niko sawa.
Upo sawa mke wangu wakati unalia?
Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi nimekusaliti mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu. Sitorudia tena. Ni ibilisi tu amenipitia, nimejikuta nimekusaliti, lakini sio dhamira yangu.
Mke wangu, mimi nishakusamehe muda mwingi. Na najua kama sisi ni binadamu. Binadamu tumeumbwa na makosa. Nimekusamehe mke wangu. Na unajua jinsi ninavyokupenda. Nimekusamehe mke wangu toka moyoni mwangu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Hapana mume wangu, mimi nakujua vizuri. Kuna mtu anateseka babangu, kuna mtu anaumia babangu, kuna mtu anashindwa hata kulala, hawezi hata kukaa babangu.
Naomba msamehe kijana wa watu babangu. Naomba msamehe babangu, msamehe. Naomba msamehe babangu, anapata tabu.
Ina maana mimi na Bilali unampenda sana Bilali kuliko mimi, si ndivyo?
Msamehe.
Kimekukuta nini Bilali?
Msamehe, msamehe Bilali.
Kimekusibu nini Bilali?
Ana makosa yoyote? Ana. Mimi ndo nimemshawishi kijana wa watu. Samehe na kuomba babangu. Msamehe Bilali. Msamehe, anapata shida.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bila, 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 Bilali, Bilali, Bilali.
Mfana,
Naam.
hivi yule rafiki yako Bilali ana shida gani?
Kwa nini unauliza hivi?
Mbona kama bwaga mtozeni? Au ndo wale wale wa upande wa pili? Wakina Jamali wa Lelini. Tandika.
Sasa mbona kama unatutukana?
Hapo sasa tusi liko wapi? Jana mme ukiliona limetuna kifua, lina misuli misuli, bonge la bwana, lakini bure kabisa. Linadhalilishwa mbele ya watu, umma watu wamekaa Linachezea makofi namna hii.
Unajua si kitu? Niwaelekeze kitu kimoja. Bilali huenda anamheshimu sana mkewe. Na ndio maana huwa anapenda kumsikiliza katika kila jambo. Na sidhani kama kati yenu hapa hataki mwanaume design ile.
Kwa kumsikiliza gani? Huo uzuzu, yani uzuzu uliopitiliza.
Unajua wanasemaga usilolijua ni sana usikuagiza. Bilali, vipi?
Hadija. Wangu. Hadija. Oh. Mfana Hadija. Hadija wangu mfana. Hadija. Mfana Hadija nyumbani.
Nyumbani kumefanya nini? Mbona sikuelewi?
Mimi Hadija niligombana naye jana usiku. Mgomvi mkubwa tu mshikaji wangu, lakini hii mikono hii. Mungu. Oh.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mfana Hadija wangu mimi sijui kama ni mzima.
Yangu sijui kama ataamka mimi mfana. Nimekuja kwa mshikaji wangu tuende kumwangalia Dija pale nyumbani. Hey. Dija yangu.
Bilali, hivi unachokizungumza unakielewa? Eh? Au unaongea tu?
Tuligombana kidogo tu. Yaani tumepishana kidogo tu mimi na mke wangu. Kanipiga kadri anavyoweza. Lakini mikono yangu tu nimempiga kidogo tu kadondoka chini mpaka sasa hizi. Hajainuka, hajainuka.
Sikia, twende.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali.
Samahani dada zangu, kuna mtu namtafuta, nimepotezana naye takriban miezi 8, na mimi na siku ya 4 namtafuta yeye. Sijui mtakuwa mnamfahamu. Ni mweusi, mfupi kidogo na mnene, sio sana, ni wastani.
Dada, kwani huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Jamali.
Jamali?
Ndiyo.
Eti Feti, unamfahamu Jamali?
Hapana, simfahamu. Ila kwa maelezo aliyotoa huyu dada, na wasiwasi atakuwa ni Bilali.
Dada yangu, kwa maelezo ulivyosema atakuwa ni huyo huyo Bilali. Sasa basi, wewe endelea kumtafuta. Huenda huko unapoenda ukakutana na mtu akakuelekeza alipo.
Sawa. Asanteni.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Jamali. Jamali. Jamali.
Mke, una shida gani? Maana toka mdogo unakuwa unapiga makelele tu. Au unatafuta baba kumpa hiyo mimba? Sikiza nikwambie, usione watu wanapita hapa wamechanganyikiwa na watu wasio na matatizo kibao. Wewe umekaa unapiga makelele hapa. Jamali Jamali. Wewe unaona hapa anaweza kuitwa jina hilo nani? Sikiza nikwambie. Huyu anaitwa Bilali na mimi naitwa Mfana.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Mfana. Huyu anaitwa Jamila. Na hiyo ni mimba yangu.
Kimekukuta nini Bilali?
Kilichokufanya uondoke na kuniacha mwenyewe kitu gani?
Kimekusibu nini Bilali?
Naongea na wewe, kilichofanya uondoke na kuniacha peke yangu kitu gani? Ulivyokuwa huna haya, umebadilisha hadi jina. Eti unajiita Bilali. Ama kweli wewe Bilali, ila sio bin Laba.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Si yangu kitu Jamila. Sawa. Mimi kuondoka kule kukuacha wewe sio kama nilipenda. Mimi nilikuwa na matatizo. Nimekuja kujitafuta kunipate pesa, nirudi kule nyumbani pia tulee hiyo mimba. Lakini sio kimekusibu nini rafiki yangu, umetoka zako huku hadi huku. Sikia Jamila. Hapa mimi naitwa Ongozane. Twende stendi. Sawa eh? Nikakupandisha gari. Urudi nyumbani. Mimi kunicheza mambo yangu. Mimi nakuja huko nyumbani nakufuata au tunaishi huko kote pamoja. Kipi usikielewa hapo jamani Jamila?
Sawa, mimi nitarudi nyumbani,
Mambo si ndo kama hayo Jamila bwana. Mimi nakupenda wewe hapo tu. Yaani Jamila wewe bwana, jinsi ulivyo, sawa eh? Na vitu unavyofanya ni tofauti kabisa. Yaani hapo nakupendea mimi Jamila.
ila kwa sharti hili moja tu. Unaiona hii mimba? Nimeibeba mwezi wa kwanza mpaka wa 8. Umebaki mwezi huu mmoja. Sasa naitaka hii mimba ihamie kwako kwa mwezi huo uliobaki.
Jamila, sasa inawezekana vipi sasa? Na ushasikia hapo kwamba mwanaume anabeba ujauzito? Ha? Jamila, basi jaribu kuelewa basi, ni vitu vidogo tu rafiki yangu. Hilo swali mimi haliwezekani bwana. Sio kama sitaki. Lakini sina cha kukulisha wewe. Na hata kama ninacho cha kukulisha, nitakulaza wapi? Jamila, acha kunieleza mwana mwenzio bwana.
Makubwa, kama umeshindwa kuihamisha hii mimba kutoka kwenye tumbo langu kuhamishia kwenye tumbo lako wewe, sasa utakachokula wewe ndio nitakachokula mimi, utakapolala wewe ndio nitakapolala mimi, mguu wangu mguu wako mpaka unakoenda.
Bilali, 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 Bilal, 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 Bilali, Bilal.
Tumekuambia kabisa hiyo miogo lazima uoshe ndio uanze kunania, kwa sababu hiyo miogo ni migumu. Tatizo lake huyu ubishi.
Dadangu wewe umjui. Ubishi ndo kazi yake, ndio maana kaachika ndoani kaja kukaa hapa. Jamani, na mniache tu. Mimi nafanya ninavyotaka mimi. Hata msinilazimishe.
Haya haya, mambo ya miogo yaishie hapo. Hayajanileta miogo hapa, imeleta mambo mengine tu. Jamani, kuna ubuyu. Nikasema sio kweli, siwezi kukaa na kitu moyoni wakati udugu zangu wapo huko. Nikaamua niwaletee chochote kipande, nikumung'unyie na we nikumung'unyie, umung'unye. Sijui unaelewa kilichojiri mtaani. Huyu wa grocery huyu Mama Adija
Mama Adija, yule mwenye pomwe kasi kwa nkoko.
huyo huyo mwenye nanilia mashavu amemshuka kampuli za maputo.
Nipe.
Amezoea kusema mara ho mabwana mjini tunao na tunatamba nao, kilichomkuta semeni ehe.
Bilali, hivi mwanangu una shida gani kwani? Eh? Yaani naongea na wewe, una shida gani mwanangu?
Mfana, sasa mimi kosa langu hapa liko wapi? Eh? Mimi yule nimemuita mimi yule. Yule kaja mwenyewe tu hapa.
Hujui vipi mwanangu? Kile kinini sasa kile? Eh? Yaani mwanangu, sasa nikwambie. Wewe mimi nahisi umerogwa. Tena aliyekuroga wewe ameshakufa.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali.
Ah, Bilali. Bilali. Una tatizo la kwako, unaleta lingine. Ah, tunalianza lipi?
Mfana, huu sio muda kunilaumu mshikaji wangu. Sawa? Mimi nimeona ingekuwa vyema tu kwamba tungeenda nyumbani pale. Sawa? Tumuhifadhi huyu kwanza, alafu zeni mimi naye tutaongea. Hata tukiongea hapa hakuna tutakachokijenga chochote kile. Zaidi ya kuchana aibu tu hapa. Mimi naye tutoke twende nyumbani tumwache yule, tutazungumza Mfana.
Hivi mwanangu wewe una akili kweli wewe? Una akili na kuuliza Bilali, una akili? Ndio maana nakwambia kila siku mambo yako unayofanya basi huwa unafikiria kwanza kabla hujatenda. Wewe kwa nini usikatae sasa? Unajikuta baba huruma mwenyewe. Ah, tumpeleke sasa hapo nyumbani. Kwani shida iko wapi? Pale nyumbani kuna Siwa na kuna Momo. Sasa wewe unamleta huyo Bilali na kuwapia, huu mwaka utoboi, utakufa mdomo wazi.
Bila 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 bila.
Mimi najua bwana Mfana. Wewe twende tutajua tutafanya nini.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali.
Changamka basi na wewe bwana.
Bilali, Bilali,
Mbona kunieleza mshikaji wangu?
Bila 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 Bilali.
Sikamfumania bwana wake na mwanamke ndani.
Mjini hakuna kugombana, sio shida zetu hizo.
Nikasema sio kweli, lazima niende kwa udugu zangu nikawape ubuyu mnavyonijua kabisa mimi siwezi kukaa na kitu rohoni eti nisema oh, natunza siri sio vizuri, sio vizuri ya nini? Wakajambia nako jambaga, nikasema lazima nije niwape.
Jamani, hatari.
Mnaelewa?
Na ungetunyima wewe tungekulaumu.
Jamani, ndugu zangu, mimi naomba niondoke kwa sababu nikiendelea kubaki hapa panaweza pakamwagika damu.
Hivi wewe ni mara ngapi nilishakwambia pale nyumbani usije? Na ni mara ngapi nilishakukataza kuwa na urafiki na ndugu zangu?
Ni mara moja umeniambia. Na hiyo mara moja toka uniambie hujaniona ukanyaga tena. Leo nimekanyaga, lakini nilipofika, ulivyofika wewe, mimi nikaanza kuondoka. Sikiliza nikwambie, sio kwamba siku ile ulivyoniambia yale maneno yako mimi nilivyokaa kimya ukaniona mjinga. Nilikustahi tu kwa sababu wale ndugu zako walikuwepo na wale ni akina udugu wangu. Lao langu, langu lao. Nilikuheshimu tu, eti kukaa kimya ukaona ho, ukajipa mwamba kwamba wewe ndio kaka mkubwa, labda mimi nakuogopa. Wewe sikiliza, mimi sikuogopi. Nilikuheshimu tu kwa sababu wale ndugu zako na waheshimu.
Hivi wewe unavyofikiria kwako mimi nitataka nini?
Una homa wewe. Sasa wewe cha kunifuata hapo umenifuata ili waje? Mimi nikajua umeniita hapo nataka uniambie cha maana. Niambie basi cha maana, sura kama kijambio cha kuku.
Kwa hiyo unavyofikiria mimi nina cha maana gani cha kukwambia wewe?
Sasa mimi nifikiri nini? Wewe unatakiwa ufikiri cha maana cha kuniambia mimi. We, kama huna cha maana basi mimi nisepe.
Wewe sikiliza, wale dada zako ndo wanaoniita mimi, umesikia? Mimi sijipeleki mwenyewe. Wewe bwana njoo huku, kuna moja mbili tatu tunaenda tukapiga story. Nimekuheshimu kwa kutoka pale afu unanivimbia, una nini kifua? Wewe sikiliza, koma tena koma. Koma na ukomae kama ilivyokomaa. Muangalie. Miguu inaenda kushoto kabanio. Leo mkati kusema sema anataka yakati ya kwako amekushinda. Hivi nini?
Mumu. Nilikwambia nini kuhusu Nyomokela? Wewe ni mara ngapi nimeshakwambia hutaki kumuona hapa? Eh? Kwa hiyo sasa hivi unakuwa unajipangia sheria mwenyewe, si ndio?
Lakini Mfana, mbona unagubu hivyo?
Kitu gani ambacho mkielewi? Dada, wakati namuelekeza huyu, wewe hapa haupo. Muda upo huko kwa mumeo. Sawa? Na pamekushinda umerudi nyumbani mwenyewe.
Wewe Mfana, tuheshimiane. Heshima ifuate mkondo wake.
Mimi nishasema huyu kijana mimi sitaki kumuona hapa nyumbani. Kitu gani ambacho mkielewi? Okay. Msikilizeni. Huyu anaitwa Jamila. Ni mwenzie na Bilali. Atakaa hapa.
Kaka.
Kaka nini?
Hivi na mimba hii atakaa wapi huyu? Atakula nini? Kula yetu tu yenyewe ya shida, alafu natuongezea mzigo hapo.
Mimi si ndo mwanaume ambaye nimeshasema au? Atakaa hapa kwa muda alafu si anaondoka. Kaka nini sasa?
Ah, Mfana. Basi inatosha rafiki yangu. Usikupiga makelele mengi hapa. Sio kwa sababu tuwai. Twende basi hivi. Sawa. Jamila. Hawa ni ifi zako. Huyu anaitwa Mumu, huyu anaitwa Siwa. Ah, mimi na Mfana kuna sehemu tunaenda mara moja. Hatutachelewa kurudi, sawa? Twende.
Bilali, unajua kipindi kirefu sana sijapata nafasi ya kukaa na wewe. Leo nimepata nafasi ya kukaa na wewe. Alafu na vile vile mtoto wako amemisi kupanda farasi.
Hivi Jamila, mwacha utoto bwana. Jamila ukui tu rafiki yangu. Eh? Mimi nimekwambia natoka na Mfana, kuna sehemu tunaenda. Sasa huyu farasi mimi nitamtoa wapi huko? Nitamtoa wapi farasi huku Jamila? Sawa. Acha mimi niende hivi na Mfana. Nitarudi na farasi unamtaka wewe. Mfana, twende.
Bilali,
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
umenisahau? Nakuuliza, umenisahau? Umenisahau?
Hiyo ni pilipili tu.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali?
Kwa umalaya wako unakuelekea nitakuwekea hata sumu. Ufe kabisa. Mbwa wewe.
Ah. Sawa, nimekuelewa Jamila. Nitafanya kama unavyotaka.
Bila bila Bilali, bila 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 Bilali, bila Bilali, Bilali, kimekusibu nini Bilali? Kimekukuta nini Bilali?
He? Wewe mbona mloo hivyo? Wewe. He? Hatari. Wewe mbona mmelo hivyo? Kwa mimi nimeenda kuchukua maji, wewe huku unakula. Si ndio eh? Alafu unakula bila kunawa.
Nawe na wakati nakula mwenyewe. Si uchafu wangu nakula. We vipi? Mimi njaa inaniuma.
Eh? Alafu na sisi
Na nyinyi? Yaani ugali huu tule watu watatu? Sio kweli.
Dasiwa! Dasiwa! Nini bwana? Njoo uone huku leo.
Sio kweli. Unachekesha.
Mgeni.
Hivi wewe umevurugwa eh? Unajua bei ya ugali wewe? Unajua bei ya unga? Au unajua bei ya nyabendu? Wewe sasa tutakuonyesha kama ya roho mbaya. Unaifanya tizi? Haya sasa hivi uinuka uondoke. Hatuja kuleta sisi hapa na wala hatujakutia mimba. Upo? Hatujui kutia mimba wala kutoa mimba.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, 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 Bilali,